Endelea na mfululizo wa vile vipindi vya Wiki ya Ubunifu kutoka uwanja huu wa Jamhuri jijini Dodoma. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Vipindi hivi vinaendelea jamani, na leo ndio tumefika mwisho kilele cha maonyesho haya. Leo natembelea banda la Wakala wa Maabara ya Vetenari Tanzania. Hawa wamekuwa washindi watatu katika maonyesho haya. Tuingie ndani ya banda hili la Wakala wa Vetenari wa Maabara ya Vetenari Tanzania. Tuone wametuletea nini. Kwa kuanzia, ukifika tu unakuta lile bango la TVLA, alafu maofisa unaweza kuwaona hapo mbele, alafu mbele ya meza unaweza kuona kuna mashine mashine, kuna mitambo mitambo na kuna vitu vingine ambavyo mimi si mtaalamu sivifahamu. Na mnaweza mkaona lina vitu vingi. Kuna mashine ziko kama kompyuta, kuna vitu kama chakula cha mimea, kuna vikontena vina vitu mbalimbali, kuna laptop, kuna mamashine na mamitambo mingine ambayo hata sijui ni nini, wataeleza wenyewe. Sasa kabla hatujaingia hapa ndani tukawasikiliza wenyeji wetu, hebu twende tukamsikilize ofisa mtendaji mkuu wa TVLA Dr. Stella Bitanyi akitukaribisha rasmi kwenye banda lake.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Wakala inaendelea kutekeleza majukumu yake kikamilifu kama vile ambavyo imekasimiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na kwa majukumu makubwa ambayo wakala inayafanya na inaendelea vizuri ni shughuli za uchunguzi na utambuzi wa magonjwa ya mifugo. Shughuli hizi zinafanyika kupitia maabara zake 13 zilizoko nchini kote. Na sasa hivi wakala imefanikiwa kupata ithibati ya vipimo 10 vya maabara katika upimaji na utambuzi wa magonjwa ya mifugo. Hivyo sasa sisi tuna umahiri katika eneo hilo na vipimo vyetu vinatambulika kimataifa. Tunaendelea pia kutekeleza jukumu la utafiti na upimaji wa ubora, utafiti na uzalishaji wa chanjo za mifugo. Jukumu hili tunalitekeleza kupitia kituo chetu cha TVI Kibaha. Sasa hivi tunazalisha chanjo aina 7 na tuko kwenye tafiti katika hatua mbalimbali ya chanjo nyingine aina 2. Chanjo zinazozalishwa sasa ni chanjo dhidi ya ugonjwa wa mdondo wa kuku, chanjo ya kimeta, chanjo ya ugonjwa wa chambavu, chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya ng'ombe. Tuna chanjo nyingine dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya mbuzi. Tuna chanjo ya mchanganyiko wa kimeta na chambavu, lakini vile vile tuna chanjo dhidi ya ugonjwa wa kutupa mimba. Hizi ni chanjo ambazo zinazalishwa na uwezo wa uzalishaji sasa hivi umefikia mpaka dozi milioni 70 kwa mwaka mmoja. Tunaendelea kutekeleza pia jukumu la upimaji wa ubora wa vyakula vya mifugo, na katika jukumu hili pia tunatoa ushauri. Kwa nini ubora wa vyakula vya mifugo? Tunaelewa kwamba ili mifugo yetu iwe na tija kubwa, ufugaji uwe na tija, lazima mifugo wapate chakula kilicho bora. Kwa hiyo sisi tuna kitengo, tuna maabara ambayo inafanya shughuli hizo kwa ufanisi. Na kwenye jukumu la 4, wakala kama wakala imekabidhiwa jukumu la usajili na uhakiki wa ubora wa viatilifu vya mifugo. Tunaposema viatilifu ni pamoja na dawa zile za kuogeshea mifugo za majimaji, lakini vile vile dawa za ungaunga zinazotumika wote kwa mifugo wafugwao, lakini kwa mifugo wafugwao kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, lakini pia hata mbwa ambao tunawaita hawa ni wale wanyama peti, wengine ni walinzi, paka, ni pet animals. Kwa jukumu hili tumeanza kulitekeleza kuanzia mwezi Septemba mwaka 2022 na tunaendelea vizuri katika hilo jukumu na tumejipanga kabisa kulifanya kwa ufanisi mkubwa nchini kote. Wakala linatekeleza pia jukumu lingine. Jukumu sisi ni watafiti. Tunafanya tafiti mbalimbali za magonjwa ya wanyama. Ninaposema wanyama ina maana wanyama wafugwao, lakini pia wanyama wa porini. Na tafiti zetu zinaibua teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika kudhibiti magonjwa, lakini vile vile zinagundua pia hali ya magonjwa tofauti tofauti ambayo yanatokea nchini mwetu na hivyo kuja na njia za kudhibiti magonjwa hayo. Tunatoa pia elimu kwa maana ya elimu kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali, lakini pia elimu tunaitoa ya uhamasishaji mbalimbali kwa wafugaji Kupitia vituo vyetu 13 vilivyopo nchini kote. Kwa tumesambaa nchi nzima, na lengo letu na nia yetu kama wakala ni kutoa huduma zenye umahiri mkubwa ili kuisaidia nchi na hususan serikali yetu ya awamu ya sita katika kudhibiti magonjwa ya mifugo na kuongeza tija katika ufugaji nchini. Wakala ya Maabara ya Vetenari Tanzania ni mdau mkubwa sana katika masuala ya ubunifu. Kwa nini? Kwa sababu katika shughuli zake za wakala kama nilivyoeleza awali, tunajishughulisha sana sana na tafiti. Na tafiti ndio zinazoibua ubunifu. Kwa hiyo kupitia tafiti ambazo tunazifanya kwenye chanjo, tunakuja na teknolojia ambazo zina ubora za uzalishaji chanjo ambazo tunazisambaza na kuzitoa kwa wananchi ambao ni wafugaji nchi nzima. Lakini kupitia pia ubunifu kwenye maonyesho haya mwaka huu tunaonyesha bunifu mbalimbali ambazo tumezifanya katika udhibiti wa wadudu hasa hasa mbung'o ambao wanaathiri sana mifugo yetu katika maeneo ambayo yanapakana na maeneo ya wanyamapori. Kwa hiyo katika kutekeleza jukumu hili ni muhimu sana sisi kama wakala kwa kutumia hizi teknolojia ambazo tunazo. Tuna teknolojia za kufukuza hawa wadudu ambao ni mbung'o, lakini vile vile kuna teknolojia nyingine za kuwavuta ili kusudi basi waende wakakutane na zile dawa ambazo ni viatilifu sasa ambavyo vitawaua na kuwafanya wasiendelee kusumbua mifugo yetu. Kwa hiyo wadau wetu muhimu katika teknolojia hii sasa ni secretariat za mikoa pamoja na halmashauri, kwa kuwa wao sasa ndio wanafanya, wana idara za mifugo katika maeneo yao kwenye zile halmashauri za wilaya, lakini kwenye mikoa. Ni vizuri sasa wakachukua hii kama fursa ya kuendelea kushirikiana na wakala ili kutokomeza haya magonjwa yanayosababishwa na mbung'o kwa nguvu zaidi. Na kwenye maonyesho haya basi ya ubunifu ambayo yameandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wakala pia anaingia kama mdau mwingine kwenye shughuli ambazo zinaendana na mifugo. Shughuli ambazo zinaendana na mifugo ambazo ni zile shughuli ambazo zinaongeza tija kwenye mifugo. Sasa tunaongezaje tija? Ni kupitia kazi tunazozifanya, kupima ubora. Kwa hiyo tuna mashine tunaonyesha hapa uwezo wetu na umahiri katika kupima na kuja na formulations mbalimbali za vyakula vya mifugo, lakini vile vile kushauri. Kwa hiyo hii sasa inafanya kuwavuta wadau wetu wakubwa ambao ni wafugaji waje sasa watumie huduma zetu ili kuongeza tija kwenye kazi zao za kila siku za ufugaji. Na tunaendelezea pia shughuli zetu za tafiti mbalimbali ambazo tunazifanya kupitia ile kurugenzi yetu ya maendeleo ya teknolojia na utafiti, kwamba tuna tafiti mbalimbali tunazifanya, lakini tunaendelea kupata pia mwanya wa kueleza umuhimu wa zile tafiti, matokeo ni jinsi gani zile tafiti zinaweza zikatumika katika kuboresha zaidi ufugaji nchini, na kipekee sana kama nilivyoongea awali, tija katika ufugaji.
Na baada ya makaribisho hayo ya CEO wa TVLA Dr. Stella Bitanyi, sasa ndio tumeingia hapa ndani na tutamsikia sasa mwenyeji wetu kwa hapa bandani, atatutambulisha jina na kutueleza kwa kifupi kidogo hapa mmetuletea nini.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Jeli Senyago Changa, ni mtafiti kutoka Wakala wa Maabara ya Vetenari Tanzania. Sisi tumeshiriki katika maonyesho haya ya ubunifu kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 na tumekuwa washindi watatu katika taasisi za utafiti. Katika maonyesho haya tumekuja na teknolojia mbalimbali. Kama mnavyoona hapa tunayo mashine ambayo inapima ubora wa vyakula vya mifugo. Mashine hii inayo uwezo wa kupima ubora wa vyakula vya mifugo kwa muda mfupi ndani ya sekunde 6 na vile vile ina uwezo wa kupima madini katika vyakula vya mifugo. Lakini vile vile tunafanya kazi mojawapo ni kufanya utambuzi na uchunguzi wa magonjwa ya mifugo. Tunayo mashine ambayo ina uwezo wa kupima utambuzi na uchunguzi wa magonjwa ya mifugo kwa muda mfupi sana na kwa uhakika zaidi.
Mashine hii unaweza kupata majibu ndani ya dakika 45, lakini vile vile una uhakika wake ni 100%. Katika kufanya utambuzi wa magonjwa tunamsaidia mfugaji kupata majibu yake mapema na ya uhakika, hivyo kutibu mifugo yake mapema, kupunguza vifo, kuongeza uchumi wa mfugaji, lakini vile vile kuongeza pato la taifa kwa ujumla. Lakini vile vile taasisi yetu inahusika na utengenezaji na uzalishaji wa chanjo. Tunazo chanjo tofauti tofauti aina 7, lakini vile vile katika maonyesho haya tumekuja na ubunifu wa chanjo mpya, chanjo ya kidonge ya dhidi ya ugonjwa wa kideri. Chanjo hii ni maalum kwa ajili ya kuzuia ugonjwa wa kideri, lakini imelenga kwa wafugaji wakubwa wa kuku. Lakini vile vile katika utafiti wetu tumekuja na teknolojia mpya, teknolojia ya kuzuia kukinga mbung'o. Katika teknolojia hii tumetengeneza viatilifu ambavyo vinamsaidia mnyama anapovaa kwenye shingo. Hii ni teknolojia ambayo mtaiona kwenye bango. Mnyama anapovaa kwenye shingo inafukuza mbung'o. Hivyo mnyama huyu anakuwa amejikinga dhidi ya mbung'o na kujikinga dhidi ya ugonjwa wa malale. Hapa tunaye ndugu Yasini Nasoro, ni mtaalamu kutoka taasisi ya chanjo ya Kibaha. Ataelezea zaidi kuhusu chanjo yetu ya kidonge dhidi ya ugonjwa wa mdondo.
Asante sana mkurugenzi. Kwa majina anaitwa Yasini Rashidi Nasoro, ni afisa utafiti katika Wakala ya Maabara ya Mifugo Tanzania, kitengo cha chanjo ambacho kinapatikana Kibaha. Katika maonyesho haya tumekuja na teknolojia mpya ambayo ni chanjo iliyoboreshwa, kwani wafugaji wengi wameshazoea kwamba tuna chanjo ya maji ambayo inajulikana kama chanjo ya matone ambayo ni ya dozi 100. Hivyo katika kuona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa chanjo, tumekuja na chanjo ambayo ni ya kidonge ambayo itakuwa inatumika na wafugaji wakubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mifugo yao hasa kuku wanatibiwa kutokana na ugonjwa huu wa mdondo. Chanjo hii kama mnavyoiona inaonekana kwenye mfumo wa kidonge na hii nyingine inakuwa kwenye mfumo wa maji. Basi kwa mfugaji anaweza akatumia chanjo hii na kuhakikisha kwamba kuku wake wanakuwa salama dhidi ya ugonjwa wa mdondo, kwani chanjo hii ataichukua na ataichanganya kwenye maji kiasi cha lita 5 na baada ya hapo atawapatia kuku hao. Hii itamrahisishia mfugaji kuhakikisha kwamba anakuwa na mifugo ambayo ni salama. Na kitu kingine kwenye ubunifu huu, hii chanjo inakaa muda mrefu, muda wake wa matumizi, kwani inaweza ikakaa mpaka mwaka mmoja, tofauti na chanjo ambayo tulikuwa tunaitumia awali ambayo ilikuwa inaweza ikakaa miezi 4. Hivyo kwa kufanya hivyo, tuna uhakika kabisa kwamba mfugaji wa Tanzania atakuwa na tija katika ufugaji wake na kuhakikisha kwamba mifugo yake inamletea faida na kuongeza pato katika nchi yetu. Asante sana.
Sasa, ndugu mtangazaji, tunaye pia mtafiti kutoka taasisi ya utafiti Tanga iliyoko chini ya wakala, ndugu Cuthbert Gafa. Yeye ataelezea zaidi kuhusu utafiti wetu kujikinga na mbung'o. Karibu.
Asante sana mkurugenzi. Kwa majina naitwa ndugu Cuthbert Tobias Dafa, niko pale Tanga kama mtafiti. Kwa hiyo tunayo ubunifu mpya ambao tumeanza kuutenda kule kwetu, ambayo ni jinsi ya kukinga ng'ombe na ndorobo. Chanjo hii ni harufu ambayo inatokana na kuro waterbuck device, ambayo hii inafungwa shingoni na mkiani kama mnavyoona kwenye picha. Hii hapa tunafunga shingoni na hii tunafunga kwenye mkia. Hivyo ile harufu inamsaidia mbung'o au ndorobo kufika maeneo yale ambayo ng'ombe yupo, inamfukuza. Kwa hiyo hii utafiti wetu bunifu unamfukuza mbung'o kutoka kwa ng'ombe. Kwa hiyo inasaidia, ambao ni utafiti ambao unasaidia production ya mifugo itakuwa iko juu, ambao hao wadudu tunaweza kuwafukuza kwa kutumia wanaita lugha mpya inaitwa device, au tuseme ni jinsi ya kuwafukuza kutokana na mbung'o, anakuwa yuko free yule mnyama ambaye wewe unamfuga bandani kwako, kuongeza uboresho zaidi wa mifugo yote. Asanteni sana na washukuru.
Labda ningeuliza wapenzi watazamaji, hawa watafiti wa TVLA ni watafiti hatari sana. Mmewezaje kujua mbung'o ananusa nini mpaka mkajua harufu itafanya mbung'o akimbie? Yaani mpenzi mtazamaji, jamaa wanajua mpaka harufu. Ikiwekwa harufu fulani, Wale mbung'o wanakimbia. Mmefanyaje mpaka mkalijua hilo?
Ni utafiti ambao umefanyika siku nyingi. Ukienda kule porini kuna mnyama anaitwa kuro au waterbuck. Yule hata kae sehemu yoyote utamwona mbung'o wa msumbui na hakuna magonjwa ya mbung'o ambayo anayapata. Kwa hiyo watafiti kule porini wakakaa wakatafiti wakapata harufu ya kuro ambayo ndio kama hii tumeitengeneza maabara, ambayo mbung'o akifika sehemu ile pale hawezi kumsogelea kuro. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa nini ng'ombe wetu tusitengeneze utafiti ambao harufu ya kuro kwa ng'ombe atakuwa mbung'o hawezi kufika sehemu ile. Kwa hiyo hiyo ndio utafiti ambao tumefanya sisi watu wa maabara.
Asante. Kwa kweli kuna vitu vingi wa Tanzania tunavijua tulikuwa hatuvijui. Leo na mimi ndio nimejua ni kwa nini Wamasai wanaishi na simba, wanaishi na chui, lakini hutakaa usikie simba amekula Masai. Kumbe yale mafuta wanaojipaka simba anaona hiki sio chakula. Kumbe mambo ya harufu yalianza zamani tangu kiasili.
Tunaye mtaalamu Dr. Doto, Scholastica Doto, yeye ni mtaalamu wa mambo ya vyakula vya mifugo. Atatuelezea zaidi jinsi mashine yetu inavyofanya kazi na zaidi tunavyofanya kazi katika kitengo cha upimaji wa vyakula vya mifugo. Karibu Doto.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Scholastica Doto, ni mtafiti wa mifugo pia, lakini pia niko kwenye maabara ya kuchambua vyakula vya mifugo. Na kwenye maonesho haya tumekuja na hii mashine kwa ajili ya kuonyesha jinsi tunavyotumia teknolojia katika kurahisisha kazi zetu. Hii mashine inatumika katika kuangalia viinilishe vilivyomo kwenye vyakula vya mifugo. Na inatumia aina ya mionzi inayoitwa near infrared, na unaweza ukapata majibu kwa ndani ya sekunde 6 kuliko kutumia njia za kawaida tulizokuwa tukitumia kwa kutumia njia za kemikali ambayo inachukua muda mrefu. Unaweza kuchukua wiki moja kupata majibu yote ambayo unaweza kuyapata kwa hapa ndani ya sekunde 6. Na mashine hapa kama nikiweza kuiwasha, sampuli yetu tunaiweka tu kwenye chombo kama hiki hapa. Alafu tunaiweka hapa, kunakuwa na sumaku. Kwa hiyo mashine utakapokuwa umeiwasha itapiga ile mwanga wa near infrared, na ule mwanga unakuwa absorbed na ile sample ina absorb ule mwanga wa near infrared. Na baada ya hapo hii kompyuta ya hii mashine inachakata ule kiasi cha mwanga kilichokuwa absorbed na kinaonyesha kwamba viinilishe ni kiasi gani. Viinilishe kwa mfano protein, mafuta, fiber, starch na vingine vyote ambavyo utakuwa umeweza kuifundisha hii mashine. Kwa sababu hii mashine huwa unaifundisha alafu ndo inaweza kukutolea majibu. Na inaweza kupima vyakula vya aina mbalimbali, vya mifugo mbalimbali, vyakula vya ng'ombe, vya kuku, vya nguruwe, vya mbuzi, vya sungura, vya samaki, vyote unaweza kutumia mashine hii kupimia. Kwa hiyo inaturahisishia sana kazi kwamba wateja wanapata majibu kwa haraka, hawana haja ya kusubiri muda mrefu.
Asante sana wapenzi watazamaji, kama mmeona tuliwaambia mwanzo kwamba hawa wamekuwa washindi watatu. Labda kwa haraka haraka, ushindi huu una maana gani kwenu?
Ushindi huu ni una maana kubwa sana kwetu. Imetupa hamasa zaidi sisi kama taasisi ya utafiti kuongeza juhudi zaidi katika tafiti zetu, lakini vile vile kufanya ubunifu zaidi ili kumsaidia mkulima kutatua changamoto mbalimbali za katika ufugaji.
Kuna mtu alikuwa hajaongea hapa katika watu wako.
Pia tunaye daktari mtafiti Dr. Japhet Nkangaga ambaye na yeye ataelezea zaidi juu ya ubunifu huu.
Naam, asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Dr. Japhet Nkangaga, ni meneja wakala ya maabara ya veterinari kanda ya kati Dodoma. Kanda yetu inahudumia mikoa miwili ambayo ni mkoa wa Dodoma na mkoa wa Singida. Katika maonesho haya kama mtakavyo mmeona ni kwamba tumekuja na product mbili ambazo ya kwanza ni ubunifu wa chanjo, lakini ya pili ni ubunifu wa kuwa na repellent katika wanyama ambao wanafugwa. Sasa kwa jinsi taasisi zinavyokwenda, tafiti ni mbalimbali zinazoendelea, lakini Tunaomba na tunajitahidi kiasi tuwezavyo ili mwakani pia tuje na tafiti zingine ambazo zitalenga kumboreshea mfugaji au mfugaji kwa maana ya wafugaji wa kuku, ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine. Lakini kwa kumalizia tu, labda ningependa niwaombe wananchi au Watanzania kwa ujumla wajaribu kutumia maabara zetu ambazo zipo katika kanda mbalimbali kwa ajili ya kupata ushauri, vipimo mbalimbali, maoni kabla hawajaanza kufuga, kwa sababu watu wengi wanaanza kufuga kwanza, alafu akipata tatizo ndio anakuja kwa daktari. Lakini ni vema kwanza wakaanza kwanza kupata ushauri kwamba mimi nataka kufuga kitu fulani, halafu baadaye sasa anapokuwa analeta toka mwanzo mpaka anafuga anapata tatizo aweze kupata, ajue anapata wapi ushauri. Kwa hiyo hii kama wizara sisi tunasaidia wizara, lakini tunasaidia serikali ndani ya waziri wetu Mheshimiwa Ulega, ni kwamba anajitahidi kuhakikisha kwamba wizara yetu inachomoka kwa maana ya kufanya kwamba tunamsaidia mfugaji afuge kibiashara na apate faida. Kwa hiyo tuko pamoja na mtendaji mkuu wetu Dr. Stella Bitanyi, wakurugenzi wetu na uongozi mzima wa wizara na wakala, tunahakikisha kwamba tutapambana hadi ieleweke. Asante sana.
Nimelipenda hilo alilomalizia kwamba yeye wao wafanyakazi wa maabara ya TVLA na wakurugenzi wake na management yao na mkurugenzi wao mwana mama shupavu Dr. Stella Bitanyi watapambana mpaka kieleweke. Kwa kumalizia basi tunarudi kwake CEO Dr. Stella Bitanyi kwa ajili ya kutuaga.
Wito wangu kwa wananchi wote hususan wafugaji hapa nchini ni kutumia huduma zetu za maabara ambazo zinatolewa na serikali kupitia Wakala ya Maabara ya Vetenari Tanzania. Huduma zetu ni bora na za uhakika sana. Lakini zaidi ya huduma, tuna bidhaa ambazo tunazalisha kama wakala. Nimeshazisema hizi, kuna bidhaa za chanjo. Chanjo zetu ni bora, zimehakikiwa, zina ubora wa kimataifa. Ni vyema wananchi wetu wakatumia kwanza kinachozalishwa nchini. Tujue hiki ni mali ya serikali, taasisi yetu ni mali ya serikali, na hata maabara yetu ambayo inazalisha chanjo hizi inamilikiwa na serikali. Kwa hiyo serikali inafanya jitihada kubwa sana katika kuwekeza na kuboresha miundombinu, kuboresha teknolojia ambayo inatumika pale, ili kusudi wananchi wetu ambao ni wafugaji waweze kuzitumia na kuzipata teknolojia hizi za chanjo kwa urahisi, lakini vile vile ni kwa bei nafuu. Ikumbuke kwamba chanjo hizi zinapatikana kwa bei nafuu kabisa, ambayo inaweza mfugaji yoyote nchini anaweza kuimudu. Kwa hiyo ninawashauri sana na kuwashawishi kwamba waendelee kutumia bidhaa zetu na huduma za wakala. Lakini zaidi sana ninatoa wito sana kwa watu wote ambao wanajishughulisha na biashara za viuatilifu waelewe kwamba wakala sasa hivi imebeba jukumu la usajili na uhakiki wa ubora wa viuatilifu. Kwa hiyo sasa wafuate sheria. Tunaujua kwamba uingizaji na biashara hizi zinaongozwa na sheria na kanuni. Wafuate sheria, wafuate kanuni ambazo zipo zinazohusiana na hivi viuatilifu. Kikubwa ni kwamba bidhaa zao zote zinazoingia nchini zihakikiwe ubora wake kabla ya kusajiliwa, ili tuwe na uhakika kama nchi kwamba tunaingiza bidhaa ambazo ni bora, lakini vile vile hata zinazozalishwa nchini ziwe ni bora, ili sasa tuweze kuyadhibiti kwa uhakika kabisa magonjwa yanayosababishwa na kupe na wadudu hapa nchini. Kwa takwimu tu kwamba magonjwa haya yanayosababishwa na kupe, hasa ugonjwa unaoitwa ndigana kali, unaua karibu 80% ya mifugo ambayo inapata maambukizo yake. Kwa hiyo tunaona kwamba ni magonjwa ambayo yanaleta hasara kubwa sana kwa wafugaji. Kwa hiyo ni vizuri sana hata udhibiti wake kuanzia uingizaji wa viuatilifu, viuatilifu vinavyotumika vikawa ni bora, na sisi tuna uwezo wa kuthibitisha ubora huo, wa kufanya majaribio ya uwandani, na mwisho sasa tukijiridhisha kusajili hivyo viuatilifu na kuendelea kuvifuatilia katika masoko nchini.
Na kwa maneno mazuri ya ofisa mtendaji mkuu wa TVLA Dr. Stella Bitanyi, tunamalizia kipindi hiki Kwa kuwapongeza sana jamani TVLA, oye! Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, ndio tumefikia mwisho wa mfululizo wa vipindi hivi vya Wiki ya Ubunifu kutoka Uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Shukrani zangu za dhati kwanza ni kwa wadhamini wakuu wa kipindi hiki VETA ambao wamenileta Dodoma. Shukrani za pili ni wale wengine wote ambao wametangaza na mimi, na shukrani za tatu ni zile televisheni ambao vipindi hivi vimekuwa vikionekana kwa takriban wiki nzima sasa. Wa mwisho sio kwa umuhimu, ni kwa shughuli, ni msaidizi wangu mkuu, cameraman, editor na producer wa kipindi hiki Emmanuel Mwingira. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR naitwa Pascal Mayalla. Asanteni sana na kwaheri.